Sema ujasiri wa kuvumilia mambo.
Ujasiri wa kuvumilia mambo.
Asiye na imani hana ujasiri. Haleluya.
Amen.
Imani inakuwezesha kuwa na subira. Mwambie jirani yako subira.
Subira.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu yoyote hana subira, maanake imani imekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye imani lazima awe na kusubiri. Wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Lakini huwezi kumngoja Bwana kama imani yako ishapotea, imani imekufa. Aha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine unakuwa mvumilivu na uvumilivu wa kuvumilia magumu unayopitia ili kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini yote hii imani. Unakuwa mvumilivu kuvumilia ili uweze kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa imani. Lakini kama imani hauna, utakuwa mtu mwenye kukatakata tamaa, mtu mwenye kuachaacha. Unashika hiki unaacha, unashika hiki unaacha. Sio mtu mwenye kung'ang'ania. Mwenye imani ni mtu mwenye kung'ang'ania. Sitoki hapa mpaka unibariki.
Amen.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Sio naimbaje wale? AIC sijui wale. Ng'ang'ania baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unang'ang'ania nini? Baraka. Yakobo aling'ang'ania baraka.
Baraka.
Kilichofanya ang'ang'anie ni imani kwamba huyu ninayeng'ang'ania atanibariki. Huwezi kumng'ang'ania lofa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani alimng'ang'ania yule kwa sababu aliamini huyu atanibariki. Hapa utoki. Tutashindana hapa mpaka asubuhi. Haleluya.
Amen.
Sasa Yakobo alimng'ang'ania mtu, wewe mng'ang'anie Mungu kwa njia ya maombi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba mpaka itokee.
Amen.
Hakuna kusema eti nimemuomba Mungu hajanipatia. Hapana. Omba mpaka itokee. Ng'ang'ania. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba kesho, omba usiku wa manane, omba alfajiri, omba morning glory, omba kesho kutwa, omba mwaka mzima, omba miaka miwili, omba miaka mitatu, omba, omba mpaka itokee.
Amen. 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 Yes. Amen.
Mwenye imani haachi kuomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukoma, bila kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini unakuwa na ujasiri? Kwa nini unakuwa na ujasiri? Kwa nini unakuwa unaweza kuvumilia mambo? Kwa sababu unakuwa na ujasiri wa kusema ninaye mwanaume wa wanaume, Simba wa Yuda, baba wa yatima, mume wa wajane, asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 23. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mkono wa Bwana haujawahi kupungua.
Mkono wa Bwana haujawahi kupungua.
Haleluya.
Amen.
Asiye na imani anaamini, asiye na imani ambaye pia amepoteza ujasiri wa kumtegemea Mungu, kwenye akili yake huwa inamtuma kwamba Mungu mkono wake mfupi, jambo hili ameshindwa. Sio lazima useme mdomoni kwamba Mungu umeshindwa. Ni basi tu umeamua kuacha kuomba. Yaani kuacha kuomba maana yake unasema moyoni mwako kwamba Mungu ameshindwa. Hatujasikia hayo maneno kwenye kinywa chako, ila rohoni aonavyo maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Maana yake nafsini mwako ndio unasema kwamba Mungu kashafeli. Mungu kashafeli. Na ukishaanza kusema Mungu ameshafeli, ni rahisi sana mtu akija akikwambia kuna mtaalamu, ni rahisi sana kwenda. Aha.
Amen.
Aha.
Amen.
Aha.
Amen.
Kuna mtu ameshaanza kuwa na imani mahali hapa.
Amen.
Kuna mtu ameshaanza kuwa na imani mahali hapa.
Yes.
Sema napokea imani.
Napokea imani.
Sema napokea imani.
Napokea imani.
Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Hili ni swali. Maanake Musa alionekana kama imani yake inaanza kutindika sasa. Mungu anamwambia mkono wa Bwana umepungua urefu wake. Yaani kwamba huwezi kufika uliko. Yaani kwamba mkono wa Bwana unaishia tu kukupa hela ya ugali na dagaa, kwamba ndio inawezekana hivyo. Hela ya kununua kiwanja kwamba haiwezekani, hela ya kujenga haiwezekani. Yaani Mungu urefu wake umefika tu kwenye wewe kukupa uwezo wa kununua kiwanja, ila kujenga hawezi.
Kwamba Mungu mkono wake uliweza kukusaidia wewe kuoa au kuolewa, kupata mtoto ha? Eti. Mwenye imani anamwamini Mungu katika mambo yote. Haleluya.
Amen.
Ndio maana anakuwa na ujasiri. Nimesema hii namba tatu, namba tatu. Anakuwa na ujasiri wa kuvumilia mambo. Ujasiri wa kuvumilia mambo. Mambo yoyote utakayomletea, iwe njaa atavumilia, iwe shida atavumilia, iwe uzao umechelewa atavumilia, kujenga amechelewa atavumilia. Anavumilia yote, akiamini Mungu akija atajibu yote. Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Isaiah chapter number 59, sura ya 59, kitabu cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza, anasema hivi: tazama huo mkono wa Bwana au kupungua hata usiweze kuokoa. Haleluya.
Amen.
Mkono wa Bwana sio mfupi. Wapendwa katika Bwana, mkono wa Bwana sio mfupi. Unaweza kukufikia mahali popote, ila imani yako, unaamini nini? Unaamini nini? Kipi unachokiamini? Mwambie Bwana leo, kuza imani yangu na ujasiri wa kukutegemea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakuombea imani yako ikue.
Amen.
Imani yako ikue.
Amen.
Na ujasiri wa kumtegemea Bwana uongezeke.
Amen.
Ujasiri wa kumtegemea Bwana uongezeke.
Amen.
Ujasiri wa kumtegemea Bwana uongezeke.
Amen.
Kila uoga ukuachie.
Amen.
Roho ya hofu ikuachie.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani iongezeke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mashaka yaondoke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani iongezeke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Uvumilivu ongezeke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Umwamini Bwana katika mambo yote.
Yes. Amen.
Kuanzia leo.
Amen.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Uyaendee mambo kwa ujasiri mkuu.
Yes. Amen.
Kwa ujasiri mkuu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lile linalokutia mashaka litakuachia siku moja kwa imani katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Nne, faida ya nne, unakuwa na msimamo pasipo kuyumbishwa na chochote. Unakuwa na msimamo.